Chacho?
Kipi kikusikitishacho?
Kipi kikusikitishacho?
Kipi kikusikitishacho?
Ehe, na mimi najua wewe kinachokusikitishacho. Wewe kweli mali hizi, nyumba, haya magari. Hivi kweli wewe unaonaje hii kwa huyu ndugu yetu? Eh? Unaonaje hii?
Da! Yaani huyu jamaa ni muda mfupi sana yani.
Unaona eh?
Yaani very soon kwa sababu gani? Yaani yote yale tulilomtendea, lakini yeye kama amesahau hivi, yani hafikirii yale ya nyuma na ametuchukua tena tunaishi naye.
Eh. Mm.
Yani da.
Ndio maana nasemaje?
Fresh yeah.
Sasa ngoja, kuna mipango si tumeifanya. Hivyo kuna binadamu gani katika karne hii anakufanyia makosa wewe? Eh? Alafu mmemfanyia makosa makubwa, alafu huyo huyo mtu baadaye anakuja na wasameti, anakaa nanyi kilaini laini wakati mshamfanyaga mambo mabaya. Unajua ni tulijaribu kidogo kuongea na shemeji Mboto, tukasema wewe kuna binadamu gani anakufanyia kitu, anakufanyia kosa, alafu bado anaishi na nyinyi. Umeona? Tukaja kugundua kumbe huyu kuna kitu anataka kufanya nini? Kutufanyia.
Ah, kweli.
Umeelewa hapo eh?
Yaani hapo unapozungumza hivyo ndo naanza kupata picha taratibu.
Eh.
Kwa sababu kweli na makosa yote yale.
Eh.
Bado kile ametuchukua tena sisi tunakaa naye na anatuchekea. Yaani anachokifanya yeye anafanya kama panya vile.
Mm.
Anang'ata afu anapulizia.
Eh.
Yaani anataka sisi atuingize kwenye mtego, tukishaingia kwenye 18 tu anatupa kitu.
Umeona sasa eh?
Na watu wenye watu wapole wanalo mbaya.
Eti eh?
Huyu mtu anakuchekechekea kila muda, anakitaka kukupanga na kupanga kweli. Yaani napata picha sasa.
Eh. Kwa hiyo sasa tushauriana tufanye tutafute watu tumuue yeye, alafu sisi tulisizi mali.
Good idea. Sasa sikiliza, katika swala la kumuua, sisi hatuwezi kumuua sisi kama sisi kwa mikono yetu, kwa sababu kuna fingerprint.
Mm. Mm. Ah.
Tutaonekana tumeua sisi. Ushanielewa vizuri?
Eh.
Mimi kuna jamaa mmoja yule muuaji mashuhuri namjua, yani yule jamaa akashapigana vita kuu ya dunia ya mwisho ya tatu.
Unajuana naye?
Ushanielewa vizuri?
Eh.
Kapigana vita kuu ya Majimaji, kapigana vita kuu ya nani Kunguru na Nzige, alafu amepigana na vita ya nani ile Kariakoo ile wakati wa Machinga na nani na Mgambo kwa misho ya misho alikuwepo.
Nimeelewa, lakini kwenye nzige hapo tuachane na hayo. Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Mimi nitaenda nitamfikishia, ila kikubwa ambacho nataka kukielewa, tunamlipaje?
Eh. Mm.
Nipate ujasiri wa kuzungumza naye.
Oh. Yes. Tulikaa kidogo na anko nani ushemeji yetu bwana Mboto, baadaye baadaye kidogo tulidiscuss hilo. Tukasema basi kama hatuna hela kumlipa tukiuza mali zetu hizi na yeye tutampatia.
Ah.
Eh, kwa si kama tumkope kwa sasa.
Ah, sawa sawa.
Eh.
Tunamkopa kuua.
Umeelewa?
Ah, barida.
Au si?
Mimi nitaenda kuteka.
Hapa sio mahala pake sasa. Kwa hapa sisi tukabambwa.
Sema nini?
Eh.
Akishakufa tu
Eh. Gari.
la kwangu. Mwambie kabisa na shemeji. Akifa tu ile ya kwangu.
Basi sikiliza. Sawa. Ila basi fanya kitu kimoja, au ni mimi nisaidie, au ni pikipiki yangu haina oni.
Yaani nitoe ni homo kwenye pikipiki.
Eh, oni ni bei kuliko gari. Kwa hiyo fanya hivyo, fanya hivyo.
Sasa bwana mkubwa, yani mimi hapa nimekuja na dili moja kubwa sana. Na ile dili kama utalitimiza ni la hela nyingi. Yaani katika madili yako yote ambayo ushawahi kupata, yani sidhani kama unaweza kupata dili kama hili, kwa sababu dili ni kubwa baba.
Dili hilo dili gani ambalo mimi hapa mimi napiga madili zaidi ya wewe unavyofikiria.
Ah. Lakini nashangaa gorofa huna.
Hayo ni mambo binafsi ya maisha yangu mimi, wewe hakuhusu.
Sawa sawa. Sasa dili ambalo nimekuja nalo mimi, kuna mtu anahitaji auawe.
Mtu gani unataka wewe auliwe?
Yaani akiuawa huyo tu kuna pesa nyingi sana tunapata.
Hizo unapata mimi, unapata wewe.
Ah, tunapata wote.
Ah. Hilo halina shida. Wewe cha msingi hapa panga kwamba huyo mtu kwanza nimjue picha zake uko vipi. Alafu sasa unajua mwenyewe kwenye masuala ya malipo. Alafu nilikuwa naomba nijue huyo mtu unataka afe mazingira gani. Alafu na pia nimjue, sijui nitamjuaje, nitamuonaje.
Ah, katika swala la kumjua haina shida. Sasa hivi kuna mitandao bwana. Na kurushia tu WhatsApp au una WhatsApp baba, unatumia simu ya tochi.
Ah, ipo nayo.
Ah, najua bwana unatumia simu ya tochi.
Amna nayo.
Nitakurushia mimi picha yake utaiona. Na baada ya kumuua ndo tutaangalia tunagawanaje sasa pale.
Najua, lakini ukinizingua yani unajua nitakugeukia wewe yani.
Malipo tuweze kuzinguana.
Nitakuchenchia, nitakuua wewe mwenyewe, nitakuchenchia.
Usinigeukie baba.
Naweza nikakuua wewe nikinzingua.
Kwa baba, kwa nini kuna dili nimekugeaga fake. Hiyo haina shida. Na katika upande wa malipo pale tu utakaponihakikishia kwamba umeshamuua.
Au sio? Aha.
Na baada ya kumuua nataka umfukie umzike huko huko, ila wewe tupige hata picha tu tuone bwana tayari umemzika. Nimemuua tayari, picha hata ya maiti.
Kwani usianze na advance basi kwenye hizo hela tukaweza elewana.
Na hela baba.
Kumbe ina maana mimi nikatoe tu roho ya mtu afu bila chochote.
Sina nakwambia kishakufa hela inapatikana. Baba ameshakuleta gadili ikawa fake.
Basi sikia, mimi nitafanya hivyo lakini wale wako nizingue. Naweza nikakumaliza wewe.
Hamna, siwezi kukuzingua ndugu yangu.
Yaani ukinizingua tu mimi nakugeukia wewe.
Usinigeukie bwana.
Ah, basi haina tatizo.
Mimi yani uhakika.
Au sio? Mimi nitaifanya hiyo kazi ndogo sana.
Haya.
Ila ufanya mpango kwamba unitumie hiyo picha kwanza nimuone, nimjue, afu nitasoma mazingira nifanye fanye nini.
Usijali.
Ehe, inakuwaje bwana?
Fresh tu.
Au sio?
Naona umeniita labda kutoka kuna lolote tangu nikuachie kazi.
Ya, ipo, si unajua kwamba ile issue yako ulionipa ile? Ah, ile fresh nimeenda nao fresh, nisha clear kila kitu. Na nimefanya vile vile kama njia ulizotaka wewe, yani nimemaliza vile vile mpango mzima fresh.
Sawa sawa, nakuaminia, ngoma ngumu ngoma na sasa naweza kukubali au naweza kukataa.
Eh, baba. Kivipi?
Kikubwa ni kwamba nataka kithibitisho. Sababu nilikwambia tu tupigie picha na nini.
Ah, hilo sio tatizo. Sio issue. Hiyo nikuonyesha hapa. Si una uhakika picha si ndio hiyo unitumia ile? Ile ile.
Ndio ile, ndio yenyewe ile.
Unaona tukio lenyewe? Unaona tukio lenyewe ile hapa? Hapo ndo hatua ya mwisho yani.
Mbona giza sasa hapa baba?
Acha kunizingua bwana, kiza kinatoka wapi hapa? Picha na kuonyesha tukio la mwisho hilo hapo, hilo hapo na.
Si nakwambia kweli mimi naona kama negative, yani kama kiza hivi, kama mtu kama
Bwana wewe sikia. Sasa unataka tuzinguane. Na tuzinguane mimi kama nitakuchenchia, nitakugeukia, nitakuua unajua.
hebu tuone tena.
Uone tena vipi? Mimi nakuonyesha picha unaleta michongo yako ya dharau.
Hebu tuone tena. Mimi macho yana ukungu haya kwenye mguu.
Unasema unaona kiza. Ukungu na wewe mchana wote unasema unaona kiza kwenye simu. Acha dharau bwana. Umeona?
Ndio yeye.
Hili tukio la mwisho.
Da. Kweli bwana amefariki bwana. Da. Kiza tupu.
Sasa bwana, yani kikubwa kilichokuwepo hapa. Kazi yako umeona imeenda fresh, mimi na wewe tunakuja hapa ni tumekuja kumalizana. Nipe changu, chukue chako, kila mtu ajue anafanya mpango gani sasa hizi.
Sasa baba, mimi hapa hela sina. Sishanielewa vizuri. Mimi kitu ambacho nilikuwa nategemea, bado yule mtu kufa, kwenye akaunti zake kuna mahela kibao. Na kuna ile jumba ambalo sisi pale ameliacha. Ina maana hilo jumba sisi tunaliuza na tunafuatilia kwenye akaunti zake za benki, tunachukua zile hela. Tutakapozipata tu zile hela, tunakukabidhi fungu lako. Na tutagawana na wewe sawa kwa sawa kama mmoja katika familia, kwa sababu ushajiingiza tayari katika familia.
Yaani hamna siku leo nipeka jau kama leo ndugu yangu.
Na yani wewe furahia, wewe niamini mimi.
Sio nifurahie, yani sijategemea kitu utakacho kuniambia kitu cha kipumbavu kama hicho. Unajua unanichanganya kilango unankoroga wewe hapo, yani nakuangalia basi, unajua unankoroga.
Usijali bwana.
Sasa sijali vipi wewe tuliongea vipi? Na mimi nikwambia nini?
Akikoma sana naenda kumshtaki.
Mimi unanihusu nini?
Usijali baba.
Mimi sipo kwenye familia yenu, wewe umekuja umenipa mchongo. Na wewe mchongo unadhani nimeenda kucheza mkinda mimi? Nimeenda kutoa roho ya mtu ile wewe.
Basi mwezi huu mambo yote yatakuwa sawa.
Nikusikia mwezi huu vipi wewe? Njoo hapa. Mbona sikuelewi unaondoka ondoka vipi?
Niko naenda kuangalia makashablanka mengi.
Ishu gani sasa tunafanyana rafiki yangu? Sharobaro wako blaza menu, umesikia eh? Hayo mambo yako ya nini mimi nasikiza. Ninachokitaka mimi bwana ni pesa yangu. Mimi mambo ya familia yenu sijui vikao vinihusu. Hapa cha msingi mimi nakupa siku moja tu, yani leo mpaka usiku uishe, kesho asubuhi kunapokucha saa 4 asubuhi ya kesho na nusu nataka pesa yangu. Yaani usipoleta pesa yangu naondoka na kichwa chako hicho.
Sasa
Yaani usiletee mambo yako ya kisharobaro kabla zameni hapo.
toka kumetoka Manungu.
Usiletee blazameni hapa. Mimi umenipa kazi, ile kazi sio kitoto. Wewe kutoa roho ya mtu unafanya kazi ndogo. Sasa sikiliza, nakupa siku ya leo.
Baba.
Yaani kukikucha tu kesho saa 4:30 asubuhi unaletea pesa yangu. Alafu usilete uone.
Tujali baba, kila kitu kitaenda sawa.
Wewe nenda.
Tunaomba kwa nini?
Yaani ndo fanya hivyo sasa.
Yaani mpaka sasa hivi ni uhakika kabisa yule bwana ameshafariki.
100%.
Muuaji amenithibitishia kwamba ameniambia hivi, nimempiga risasi ya jicho na imetokea ugokoni. Imezunguruka hivi ndani kwa ndani, inaitwa neutral risasi.
Tulivyomtuma huyu kumbe kabadilika, ni sniper huyu. Sniper huyu.
Yule ni sniper.
Sniper ni mhesabuji wa kura. Sniper ni mtu anayekaa kwenye vyumba vya kupigia kura, anahesabu Kura.
Sawa.
Sasa niteremsha kwenye tuta. Ni hivi? Kwa sababu tulimwambia apige picha, yule bwana kaletea kabisa negative. Negative nikaangalia kabisa nikamwona kabisa yule bwana kafariki.
Inaonyesha ndio huyu. Ndio huyu.
Negative? Basi alikuwa na ngoma huyo. Kama negative.
Kwa sababu imetokana na positive ya antibiotic.
Na ngoma. Sasa.
Hapo sasa sijui tunafanyaje sasa kwenye hilo swala.
Sasa hapa katika swala zima la ugawanaji wa mali. Kwa sababu mimi ndo nilimtafuta muuaji.
Sawa sawa.
Na muuaji akaenda eneo la tukio na akamuua. Sawa? Sasa katika upande wa ugawanaji wa mali, mimi kwa sababu ni mkubwa katika familia sasa hivi, wewe ni mdogo, wewe ni shemeji tu. Sawa? Inatakiwa nipate kikubwa kulingana na ukubwa wangu. Acha maneno yako wewe.
Utazidiji, twende wote sawa kwa sawa, tugawane sawa kwa sawa.
Mimi ndio niliyosababisha huyo mtu auawe kwa sababu nimepanga mipango na ikaeleweka kabisa, na ndio mikakati ambayo ipo na kila kitu kiko.
Kwa hiyo sasa ulikopo unatakaje?
Bana.
Bwana, kama kuna harufu ya perfume ile nimesikia.
Darweshi huyo.
Mimi kama naisikia kitu hivi.
Huyu nani?
Mongoja.
Hebu cheki. Lakini kama ujue damu ya ndugu anasema ni nzito kuliko maji.
Hamna kitu. Hamna kitu. Hamna kitu kabisa. Yaani utakopa mawenge tu kwa sababu damu ya mtu ujue inazuru.
Sasa hilo wenge linatokana na Wenge Musica 4x4. Ndio hicho kitu ambacho kinachokuja kufanyika hapa. Kwa hiyo sasa hapo vinavyoeleweka na vinavyowezekana. Sisi kwetu hatuna taabu.
Naenda chooni mara moja.
Weti
Chooni unaenda kufanya nini?
Maajabu wewe.
Wewe mkubwa alafu na kwa wewe unashindwa kuji. Yala. Mese.